Kwa mara ya pili nimerudi tena kwenye ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Wiki iliyopita Alhamis tulikutana wote kwenye ukumbi pale PSSSF Golden Jubilee kwa watumishi wote, tukazungumza masuala yanayohusu itifaki na maadili yake pamoja na itifaki za utendaji kazini. Leo nimekutana na management tu na tumezungumzia masuala ya uongozi wa kimkakati, maadili yake na itifaki zake, ni namna gani kiongozi anatakiwa awe na namna gani kiongozi anatakiwa kuongoza wale walioko chini yake. Moja, nimewaeleza kiongozi ana sifa ya ulezi, hakikishe anafanya haki, anatenda haki kwa kila mmoja, awachukulie wote kama wanafamilia moja, hivyo asiwe ni kiongozi wa kujenga makundi au kuleta matabaka ndani ya. Swala la kuwa na uongozi usiokuwa kimkakati au uongozi mbovu sasa hivi ni swala ambalo linaisumbua dunia nzima. Tunachokihitaji ni tuwe na uongozi wa kimkakati ili kutekeleza majukumu ya kila taasisi. Tukisha kuwa na viongozi wanaoelewa majukumu yao, wanaelewa ni kwa nini taasisi ipo, wanaelewa ni kwa nini yeye mwenyewe amekalia nafasi ile na mategemeo ya yeye kutekeleza na kufanikisha matakwa ya taasisi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tunahitaji viongozi wanaofahamu ni kiungo gani unaunganisha na kiungo kipi ili tuweze kutekeleza majukumu ya taasisi. Kutoka kwa mashirika na viongozi wao ni kwamba tuendelee kujifunza. Swala la uongozi linaibuka kila siku. Leo liko hivi, kesho liko vile. Masuala ya uongozi ya kimkakati ni jawabu kwa taasisi kufanikiwa. Hivyo sisi tuko tayari, wakituita tunakwenda, kama tulivyoitwa mara mbili hapa kwenye ofisi ya mkemia mkuu, tumeitika na tumefanya mafunzo haya na wamekubali na wameyapokea vizuri sana na wameahidi watarekebisha pale walipokuwa wanakosea.